Kidonda cha mkasa wa moto uliotokea katika soko la Gikomba siku 6 zilizopita bado ni kibichi kwa wafanyibiashara waliokuwa wakihudumu hapa pamoja na wakazi walioishi kwenye nyumba zilizo hapa, kishindi kikiwa mkengeuko wa maisha yao baada ya kuamkia kizaazaa na maafa ya moto huo. Na kwa kuwa ni lazima maisha yao yaendelee, wafanyibiashara hao wakajizoazoa na kuanza upya maisha yao japo kwa uzito, ili wajiimarishe tena. Lakini baada ya kuanza kujenga vibanda vyao Jumatatu, asubuhi ya leo wakapata mengine.
Kuja asubuhi, maskari ilikuwa mwingi hapa zaidi mpaka ikatutia uoga kidogo. Sasa tunashindwa ni kwa nini?
Serikali ikiwataka kubomoa vibanda vyao, la sivyo vibomolewe, sababu yao ikiwa
Ukiangalia wale watu wanataka kujenga zile vibanda wanataka kujenga ni kama zile zilikuweko, siko katika laini ya stima ambao pengine ilisababisha maafa ingine ile unaona.
jambo lililowachanganya, kwani hapa ndipo walipotegemea kulisha familia zao.
Ni kana kwamba tunakatazwa tusiendelee kujenga. Na sisi kwa kawaida yetu kama wafanyabiashara wa huku hivi tunafanyaga kazi ya hand to mouth, yani inatoka kwa mkono na inaingia kwa mdomo. Mpaka hata saa hizi unajua hatuna kitu.
Ni mkasa ulioacha wafanyabiashara hawa kwenye njia panda, wakikumbuka ahadi chungu nzima walizopewa na wanasiasa.
Tuseme tukienda kama ni town kwa Sonko huwezi muona, unaambiwa hayuko. Okay, mkienda mkiwa wengi mnapigwa na tear gas. Sasa inabidi tukae tukiwa wanyonge.
Kwa wafanyabiashara hawa ni azimio lao kuona kuwa vuta ni kuvute iliyo hapa inaisha na kurejelea biashara zao. Nguzo hizi zikiashiria mwanzo mpya kwa wafanyabiashara hawa baada ya mkasa wa moto, ndoto zao zikisitizwa. Swali ni je, wataenda wapi? Sau Mwadime, Citizen Nipashe.